Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Uhifadhi Hifadhi ya Taifa ya Ruaha tumeweza kufanya misako na kuweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao majina yao tunayo, lakini kulingana na taratibu zetu za kiupelelezi tunaendelea kuyahifadhi. Watuhumiwa waliweza kukamatwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 2 za asubuhi katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Kilulu iliyopo kata ya Uyole tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, na walikamatwa katika mwendelezo huu wa msako na doria ambazo zinafanyika katika mkoa wa Mbeya. Baada ya kukamatwa walikutwa wakiwa na meno ya tembo kwenye mfuko wa sulfate ambayo ilikuwa imehifadhiwa tayari kwenye maboksi kusafirishwa kupelekwa kwenye maeneo ambako wanapata soko. Kwa hiyo baada ya kuwakamata tuliweza kupekua na kukuta vipande hivyo 25 ambavyo ni vya mnyama ambaye ni tembo.
Sisi kama wahifadhi tumejaribu kuunganisha haya meno vipande 25 na kubaini kwamba idadi ya tembo ambao wameuawa katika tukio hilo ni tembo 8. Ni idadi kubwa sana ya tembo ambao tunazungumzia katika tukio hilo. Tembo 8, tufikirie tu tembo na umuhimu wake katika uhifadhi na katika utalii. Ni tembo wengi sana na ni hasara kubwa sana ambayo tumeikosa. Tunafahamu kwamba tembo ana thamani pia katika uhifadhi na thamani yake ya tembo mmoja hata katika tasnia ya uwindaji ni takriban dola za Kimarekani 15,000. Kwa tukizidisha mara tembo 8 ambao wameuawa, tunazungumzia takriban dola 120,000 za Kimarekani ambazo tumepoteza, ambazo ni sawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 278,696,400. Tunafahamu kwamba tatizo la ujangili limekuwepo miaka mingi, lakini kuna wakati lilikwisha kama lilifikia mwisho, lakini tunaona kama kuna dalili za ujangili huu kuja kwa kasi kubwa. Na nitoe tu mfano katika hifadhi ya Ruaha na maeneo yanayozunguka kwamba kati ya kipindi cha Januari mpaka mwezi huu, kwa maana tarehe ya jana, tumekuwa na matukio kama matano ya ujangili na ukamataji wa meno ya tembo katika maeneo mbalimbali, ambapo jumla ya vipande 31 vimeweza kukamatwa, vipande vya meno ya tembo. Na meno katika hivyo ni vipande tu 31, lakini meno mazima tunazungumzia takriban meno 15 ambayo yamekamatwa na jeshi la uhifadhi, lakini pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya na mkoa wa Iringa ambako tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunapozungumzia takwimu za vipande 31 na meno mazima 15, ni hapa tunazungumzia tembo kama 22 ambao tunapoteza kati ya Januari na tarehe ya jana. Na hawa tunapozungumzia meno 22 na thamani ya tembo ni zaidi ya dola 330,000 dola za Marekani, na kwa shilingi za Tanzania ni zaidi ya milioni 766. Kama hifadhi ya Ruaha ina tembo wengi takriban 15,000, lakini tunaona sasa hili janga la ujangili linazidi kuwakumba hao tembo. Na tembo mmoja anaishi zaidi ya miaka 70 mpaka 80. Kwa hiyo tunapozungumzia tembo mmoja ameuawa leo, tunapoteza manufaa makubwa ambayo tungepata katika kwa miaka mingi ambayo tembo huyo anaishi. Kwa hiyo ni hasara kubwa, na tunafahamu nchi yetu inategemea sana utalii. Tunaona kazi kubwa anafanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza nchi yetu kwa ajili ya fursa za utalii. Mtalii anapokuja Ruaha asipokuta tembo ni hasara kubwa, ni hifadhi haitakuwa inavutia na tutazidi kupoteza mapato yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.